Wasimame, simameni CWT, simameni Mheshimiwa mbunge waone, punga mikono, DJ, toa kitu hapo. Mheshimiwa mbunge hao ni CWT. Endelea mwenyekiti.
Chama
Ya, wow. Tuendelee mwenyekiti. Wow, Mheshimiwa mbunge kawaona.
wangu ni sekretari, wapigie mkono mzee wangu, karibu sana. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana.
Makofi.
Kazi tarafa ya Mlimba siku ya wafanyakazi tarehe 1 mwezi wa 5 2022 kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mbunge. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukaribisha katika siku hii maalum iliyoandaliwa na vyama mbalimbali vya wafanyakazi katika tarafa ya Mlimba vikiwemo vyama vifuatavyo: TUICO, CWT, TRAU na TAUTA. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwa siku hii na kuacha majukumu yako mengine yanayokukabili. Vile vile tunakupa pole kwa safari ndefu ya kutoka kituoni kwako mpaka hapa kwetu Mlimba Kihansi. Ndugu mgeni rasmi, wakati tunatafakari siku hii ikiwa ni pamoja na matatizo na mafanikio yaliyopo, zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili wafanyakazi katika kuboresha ufanisi wa kazi na zingine za kijamii kwa ujumla. Aidha, maendeleo yote yanayopatikana katika sekta mbalimbali ni pamoja na jitihada za vyama vya wafanyakazi na sekta mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, changamoto zinazowakabili wafanyakazi ni pamoja na: moja, mtumishi kutothibitishwa kazini kwa wakati. Mbili, kutopandishwa daraja kwa wakati na hata akipandishwa harekebishiwi mshahara wake kwa wakati, na akirekebishiwa mshahara huo malipo ya mapunjo ya mshahara yake huchukua muda mrefu kulipwa. Tatu, malipo ya likizo kutolipwa kwa wakati na ikitokea kulipwa wakati likizo imeisha. Nne, pesa ya kujikimu kwa mtumishi anayeanza kazi haitolewi, hulipwa fedha bila gharama ya usafiri kusafirisha mizigo. Tano, kiwango kikubwa anachokatwa mtumishi cha kodi hakilingani na mshahara. Sita, tofauti kubwa ya mishahara kati ya idara moja na idara zingine za serikali. Saba, kucheleweshwa kwa malipo ya pensheni kwa mtumishi anapostaafu. Nane, ucheleweshaji wa malipo ya mishahara kwa wafanyakazi wa baadhi ya mashirika ikiwemo TAZARA. Tisa, fidia ya kuumia ukiwa kazini kutolewa na inapotolewa inakuwa ni kidogo ukilinganisha na ulemavu aliyoupata. 10, halmashauri kuwafanyisha kazi bila kuajiri baadhi ya watendaji wa vijiji. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto hizo, zipo pia changamoto za ujumla katika tarafa yetu ya Mlimba. Kama unavyojua, tarafa ya Mlimba iko kilomita 150 toka makao makuu ya wilaya ya Kilombero. Hivyo wafanyakazi na jamii kukabiliwa na mambo yafuatayo: Moja, kutokuwepo miundombinu kwenye mabano njia barabara inayopitika msimu wote Mlimba hadi Ifakara kwenye mabano. Mbili, kutokuwepo na huduma za maji safi na salama.
Ya wafanyakazi tarafa ya Mlimba wanaomba wasikiwe, wajibiwe, wapatiwe ufumbuzi ya matatizo ambayo yapo ndani ya tarafa ya Mlimba. Karibu sana mheshimiwa.
Asante mwenyekiti pamoja na timu yako yote. Nimeambiwa hapa kuna TUICO, kuna CWT, kuna TRAU, kuna TAUTA na wengine wote mliopo hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa meza kuu na mama naye afisa tarafa wetu na kazi nzuri kabisa, pia mwenyekiti wetu Kambo anafanya kazi nzuri, naye mzee wetu Bruno, mzee huyu ni maarufu sana, amekuwa akijitoa sana kwenye shughuli za maendeleo, mimi namfahamu vizuri sana.
Lakini pia tunaye OCS wetu wa hapa Mlimba, ndugu yangu Mhina, anafanya kazi nzuri sana kuleta amani na usalama kwa wananchi wetu, lakini pia na mali zetu. Naona pia kuna kiongozi mwingine na viongozi wote. Lakini pia nitambue uwepo wa timu yote niliyoambatana nayo, nitambue uwepo wa ndugu wafanyakazi wote mliopo hapa. Mimi binafsi nimefaidika sana sababu nadra sana kupata nafasi ya namna hii, lakini niseme kwa dhati ninawapongeza sana na kuwashukuru wote. Nina sababu ya kuwashukuru kwa sababu mnachapa kazi, na kubwa zaidi mnatusaidia kusukuma maendeleo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Mlimba. Bila nyinyi hatuwezi kufanikiwa. Lakini kubwa zaidi, mimi binafsi kama mwakilishi wa wananchi, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga hoja zinazohusu kero na changamoto zote za wananchi wa jimbo la Mlimba. Nimeeleza changamoto hapa, sipendi kutumia muda mrefu. Changamoto zinazotukuta sisi watumishi, kwa maana wafanyakazi wote, lakini changamoto za jumla za jimbo, halmashauri yetu, za huduma mbalimbali za wananchi. Labda tu niseme, nitangaze maslahi hapa. Mimi pia nimewahi kuwa mtumishi wa umma na nilihudumu kama mtumishi wa umma kwa muda wa miaka 4 na miezi kama 9. Nilianza kuhudumu kama mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma pale makao makuu ya nchi, lakini baada ya mwaka mmoja nilipandishwa kuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo nilihudumu kwa kipindi hicho kama mtumishi wa umma. Kwa hiyo changamoto hizi si ngeni kwangu, nazifahamu. Na unapokuwa mkurugenzi wa jiji, maana yake ni mwajiri pia. Mkurugenzi yote ni mwajiri. Kwa hiyo changamoto hizi nazifahamu kwa dhati. Lakini kwa nafasi yangu ya ubunge na kwa kushirikiana na wabunge wenzangu, tunajenga hoja za pamoja kwa serikali juu ya changamoto zote za wafanyakazi. Pia tutawasemea na watumishi na hasa wafanyakazi wote wa sekta mbalimbali. Lakini nienda kwenye eneo la pili. Jambo hili ni mahususi la maendeleo ya jimbo la Mlimba. Labda nianze kusema kwa yale ambayo tumeyafanya na yanayofanyika na tunayokwenda kuyafanya. Mimi kwa kweli naendelea kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa niaba ya wananchi wa wananchi wa Mlimba, mimi naamini tunatendewa haki. Naomba niseme kwa
Sawa sawa.
Ndio.
Nini matarajio yenu kama watumishi?
Matarajio yetu tunategemea mishahara ikiinuka na mambo, ufanisi utaendelea vizuri, na hata kama haijainuka sana, ufanisi utaendelea nao.
Sawa. Sawa.
Bado tunatumaini serikali itafanya kitu.
Wito kwa wafanyakazi.
Wito kwa wafanyakazi, tusikate tamaa.
Sawa.
Wito wangu mimi kwa serikali kwa maadhimisho ya Mei Mosi, nilikuwa napenda kuona kila mfanyakazi kwa mwaka mwingine anahudhuria, na pia tulikuwa tunaomba viongozi wa kiserikali wao wanakuja kuhudhuria katika maadhimisho haya ya Mei Mosi katika halmashauri ya Mlimba ili kujua na kubaini changamoto mbalimbali kuhusu watumishi.
Sawa sawa.